Of Pharaoh.
Katika kongamano kulikuwa na watu wawili waliyemfanyia kazi Farao.
One was the chief baker
Mmoja alikuwa mpeanaji kikombe
and another one was the chief butler.
na yule mwingine alikuwa mpishi.
So, for one to qualify to serve a king,
Kwa ili mmoja ama mtu mmoja aweze kuhitimu kumtumikia mfalme,
professionally you should be qualified.
ni lazima uwe na hali ambazo zitakusaidia kuhitimu,
And it is not easy for you to blunder.
na si rahisi sana kwa ajili ya kazi hizo.
But these people, they blundered and they were to be put in a cell.
Si rahisi sana kuteleza ama kuanguka katika hali ambayo si nzuri, lakini walijipata kama wamefanya kinyume na mfalme Farao.
So both of them were sinners, or they had fallen short of the expectation of God, of the king.
Watu hawa walikuwa wametenda makosa dhidi ya mfalme Farao na wakajikuta gerezani kama wamefungwa.
But as they were serving their sentences,
Na walipokuwa wakiwa kule gerezani,
they dreamed, each of them dreamed a dream.
kila mmoja wao alikuwa na ndoto.
So the chief butler had a dream.
Kwa hivyo yule mpeanaji kikombe pia alikuwa na ndoto,
Now the chief baker also had a dream.
na hata yule mkuu wa wapishi akawa na ndoto.
But they wondered, they couldn't interpret the dream.
Watu hawa hawangeweza kufasiri ndoto hizo,
So when the innkeeper was Joseph, despite the fact that he was also one of the prisoners,
na kwa sababu yule mkuu wa wafungwa aliyeitwa Yusufu, japokuwa pia alikuwa akitumikia kifungo chake,
he saw them being so sad that particular morning.
aliwaona kama wamehuzunika asubuhi moja.
So he was surprised, what's up with you people today?
Alishangazwa sana kwa hali zao vile walivyokuwa wamehuzunika.
So he asked them and said that we have a dream,
Akawauliza, wakamjibu kwanza kwamba walikuwa na ndoto
but we can't interpret the dream.
na hatuwezi tukafasiri hizo ndoto.
But Joseph told them that dreams can only be interpreted by God.
Yusufu akawaambia kwamba ndoto zaweza kufasiriwa na Mungu tu.
So just tell me what you dreamt.
Kwa hivyo mniambie tu yale ambayo mmeota.
So in a nutshell, because of time,
Kwa sababu ya muda,
we find that when the chief butler narrated his dream,
wakati yule mpishi aliweza kufasiriwa ndoto yake,
he served the Lord what was for the Lord.
alishukuru Mungu sana kwa yale ambayo Mungu alikuwa ametenda.
He served God what was God, no, God's works.
Alimtumikia Mungu,
Alimpa Mungu kile ambacho ni chake.
alimpa Mungu kile ambacho kilikuwa cha Mungu.
But the chief butler, the chief baker,
Lakini yule mpishi mkuu
gave the king what was his own making.
alikuwa anampa mfalme Farao vitu ambavyo yeye mwenyewe alijitengenezea.
So as servants of God,
Kama sasa watumishi wa Mungu,
what are you giving God?
unampa Mungu nini?
Are you giving God your deeds?
Unampa Mungu vipawa vyako,
Or are you giving God your works?
ama unampa Mungu matendo tu,
Or are you giving God your thoughts?
ama unampa Mungu fikra tu?
We are in UCOC.
Tuko katika muungano wa kikundi hiki,
And as I had started, I thank the brother because it is not easy to put ministers together.
na tulipoanza aliweza kumshukuru Askofu Victor kwa sababu si rahisi kuweka wahudumu mahali pamoja hivi.
So, are we serving or are we ministering the word of God, or are we ministering our own thoughts?
Kwa hivyo sisi tunahudumia Mungu kwa vipawa na zile talanta ambazo alitupa, ama tunahudumu tu kwa mawazo na fikra zetu?
Let us read out from the book of Isaiah
Naomba tuweze kusoma pia katika kitabu cha Nabii Isaya
and see what God is telling us in the Isaiah 55 from verse 7 and 8.
ili tuweze kuona Mungu anasema nini kutoka kwa kitabu chuo cha Nabii Isaya 55 Mstari wa 8.
Wa 7 na 8.
Mstari wa 7 na 8.
Let the wicked forsake his ways, and the righteous man his thoughts, and let him return unto God, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon him. Verse.
Mtu na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
For my thoughts are not your thoughts, neither are their ways my ways, says the Lord.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
God bless you so much. It is ambiguous.
Bwana awabariki sana.
It is ambiguous because of time, but with enough time we can see unto it what the Bible is saying.
Anatamatisha tu akisema kwamba kwa sababu ya muda anataka akomee pale, lakini angezidisha. Bwana aweze kuwabariki. Amen.